Hello, habari. So leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutakuwa tunatengeneza procurement plan. So ili kutengeneza procurement plan itabidi uje kwenye button imeandikwa procurement plan hapa, and then utaona kuna button tatu. So button ya kwanza ni ya kuview an overview ya plans zetu zote ambazo tumezitengeneza, lakini button ya pili itakuwa ina list procurement plan zote ambazo tumezitengeneza, alafu button ya tatu inakuwa ni ku add a new procurement plan. So tutaanza na hii ya kutengeneza new procurement plan and then baadaye tutakuja kuziangalia hizi button zingine mbili. Sasa ili uweze kutengeneza procurement plan utakuja hapa kwenye add new, and then from here sasa utaweza kuona kwanza branch ambayo uko, lakini pia kutakuwa na code ambayo hii itakuwa inatengenezwa na mfumo. Alafu hapa itakulazimu uselect the type ya hii procurement plan yetu. So type ziko mbili. So type ya kwanza ni it's either a project plan au ni department plan. So procurement plan inaweza ikafall kwenye hizo type mbili. So inaweza ikawa ni project, let's say tunataka tufanye manunuzi kwa ajili ya project fulani ambayo inaanza siku fulani na kumalizika siku fulani, lakini tunataka tufanye manunuzi labda kwa ajili ya department. Kwa hiyo hizo type mbili. So utatakiwa kuselect hapo, and then hapa kutakuwa na period ya hiyo project plan, sorry, ya hiyo procurement plan. Kwa hiyo uta select the period hapo, and then hapo utaweka jina la procurement plan yako. So mimi nitasema ni let's say ni Katavi ya CDP, let's say ni common supplies. Sawa. Alafu kwa sababu nilisema hii procurement plan yangu itakuwa ni imetoka kwenye department, basi hapa itabidi ni select department. Kwa hiyo nitakuwa na select department hapo, and then hapa kuna status. So status it's either final or draft. So ukisema draft maana yake bado haujairuhusu iendelee kwenye stages zingine. So ukisema tu final maana yake this plan itaendelea kwenye stages zingine za approval. Kwa hiyo na hapa tutaweka description, and then ukishuka hapa chini sasa utaweza ku add activity kwenye hii procurement plan. So kwenye somo lililopita, yani kwenye session iliyopita nilielezea jinsi ya kutengeneza hizi activity. Kwa hiyo kama hujui jinsi ya kutengeneza activity unaweza ukarudi kwenye session iliyopita utaweza kuona jinsi tunavyotengeneza hizi activity. So hapa nita add an activity, alafu nitasema let's say activity yangu ni ya electrical supplies, ya kusupply electronic devices, alafu nitakuja hapa nita select, nitaweka description yangu hapo, sawa, sema supply of electronic devices, and then hapa nitaweka tarehe ambayo ninategemea hivi vitu viwe delivered kwangu, and then hapa nita select location ambayo itapokea, let's say hapa pa Katavi, And then hapa nitasema sasa kwenye hii activity yangu kutakuwa na items zipi. Kwa hiyo nitasema labda kutakuwa na products. It's either product or service. Kwa hiyo utachagua product gani. Kwa hiyo hapa nitachagua sasa item, let's say ni UPS. Nataka quantity kiasi gani? Nataka labda UPS 5 na budget let's say ni 500,000. Hapo utaweka UPS specification. And then unaweza uka add more than one item kwenye hii activity. Kwa mfano nataka item nyingine na yenyewe itakuwa ni product ambayo ni let's say monitor. Specification zake utaweka hapo, then utasema unataka monitor ngapi, quantity na budget ni shilingi ngapi. Sawa. So unaweza uka add multiple items kwenye activity, na unaweza pia uka add activity nyingine. Kwa mfano hapa natengeneza activity nyingine, let's say hii activity itakuwa ni ya stationaries, supply of stationaries for office use, na hapa itakuwa inavuta ile classification yake. Alafu hapa utaweka description, una expect kupokea lini na utazipokelea wapi. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna add item kwenye hii activity yetu. Kwa hiyo hapo unaweza uka add item hapo, quantity unataka ngapi, budget una labda ni. Kwa hiyo unaweza uka add item nyingine kwenye hii activity. Ni item gani? Ni peni, nataka peni 100. So baada ya hapo tumetengeneza plan yetu inaitwa Katavi, lakini kwenye hii plan tumeadd activity mbili ya kusupply electronic devices ambapo itakuwa na items mbili pamoja na activity ya kusupply stationaries. So baada ya hapo nita save. So manake hapo tayari nimeshatengeneza plan yangu. Kwa hiyo nikija hapa itanionyesha plan ambayo nimeitengeneza na zile items ambazo zipo kwenye activity ya hiyo plan. Sasa hapa naweza nika add a document kwenye into this plan. Kwa naweza nika choose hiyo document yangu na nika save hapo, lakini pia naweza nika badilisha status ya plan yangu kwenda kwenye final. So nikichange status maana yake mimi hii plan yangu inaweza ikaendelea kwenye stages zinazofuata za kuiapprove. So nikirudi kwenye list of plans zangu ambazo nimeshazitengeneza, naweza nikaona hii plan ambayo nimeitengeneza, na mwanzoni ilikuwa kwenye draft, nikaichange kuja kwenye final. So ukija hapa kwenye final utaiona plan yangu hii hapa. So if I change this to draft, nitaiona kwenye sehemu ambayo inaonyesha zilizopo kwenye draft. Kwa nikija kwenye list of procurement plans zangu nitaiona kwenye draft. So kama nataka iendelee basi nitaipeleka kwenye final. Kwa nikisema kwenye final maana yake itaenda kwenye stages zinazofuata. Sasa tu review kidogo hizi stages. So ukiangalia hapa kuna in draft. In draft maana yake ndio umeitengeneza, bado hujairuhusu iende kwenye stage inayofuata ya approval. So ukishaiweka kwenye final, maana yake wale watu ambao tayari wamekuwa assigned kwenye ku approve the document ya plan wataweza kuiona na wewe utaiona kwenye pending approval. Ikishakuwa approved utaiona kwenye approved hapa. Waki reject utaona kwenye rejected. Kama wamesema labda kuna some changes inabidi uzibadilishe, kwa hiyo itarudishwa kwa ajili ya review ili wewe uibadilishe, basi utaiona hapa in review. Kwa hiyo hizi ndo status ambazo utakuwa unaona hiyo procurement plan yako. Sasa tukija kwenye procurement plan yetu ukajaribu kuiedit hapa, utaweza kuona the status ya procurement plan iko in progress, na kama kuna any approval imeshafanywa basi utaweza kuona hapa kwenye hii workflow approval status pop up. Kwa hiyo ukibonyeza tu approval basi utaweza kuona status ya hiyo document yetu kwenye approval. Sasa tukija pia kwenye button yetu ile ya tatu, hii button imeandikwa view. So basically hapa kwenye view utaweza kuona a summary ya offices, zile branches pamoja na zile procurement plan zote zilizotengenezwa na activities zake, lakini pia utaweza kuona na budget yake. Alafu ukiangalia hapa utaona kwa mfano hii ni Katavi Project Office ndio ina procurement plan ambayo imeoriginate kutoka kwenye department, na hii procurement plan ya sponsorship department ina activity mbili, activity tatu. Activity ya supply of stationery for office use na supply of electronic devices. Hizi ndo tulizozitengeneza, lakini pia ina annual progress report, activity ya annual progress report. So ukitaka kujua zaidi ni items gani zipo ndani ya hiyo activity, ukibonyeza utaona hizo items pamoja na bajeti zake. And pia utaweza kuona the total amount. Kwa hiyo hii itakupa an overview tu ya plans zetu zilizopo zote, zina activity gani, zina items zipi na quantity zake pamoja na bajeti zake in amount. Lakini ukija hapa juu utaona kuna sehemu ya kufilter. So unaweza ukafilter by let's say branch, lakini unaweza ukafilter by Whether it's a project or department, utaweza kufilter, alafu utaweza kufilter by hiyo department sasa husika. Kwa hiyo huku kote utaweza kufilter. So kuna filter nyingine ya category, ni sorry, ya items. Kwa hiyo utaweza kufilter by items, lakini utaweza kufilter by date. Hii date itakuwa inakuonyesha kuanzia muda gani mpaka muda gani uone hizo procurement plan. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo tunatengeneza procurement plan. Asante.